Asifiwe. Kwa hiyo mfumo wako wa maisha umeunganishwa au umefungwa au umefungamanishwa kwenye madhabahu. Hebu sema amen. Lakini kasema jambo la pili, maono uliyoyabeba juu, maono uliyoyabeba juu ya maisha yako, maanake utakuwa mtu wa namna gani? Utakuwa nani? Utaishije? Utafika wapi? Utakomea wapi? Maana yake ndoto ulizonazo au ulizobeba juu ya maisha yako ya baadaye zimefungwa kwenye madhabahu, zimeshikiliwa kwenye madhabahu. Tukaangalia Yakobo anakimbia, anamkimbia ndugu yake Esau, anamkimbia ndugu yake Esau, anaenda kwa mjomba wake Labani. Biblia inasema alipokuwa njiani akalala kwenye nchi fulani, na mahala pale alipolala akaota ndoto, akaota ndoto ngazi ncha moja iko duniani, nyingine iko mbinguni. Alafu akaona malaika wanapanda na kushuka. Alafu Mungu akasimama akamwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Nchi hii unaoilala wewe nitakupa wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona ndoto alionayo Yakobo, ndoto ya kuwa taifa, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kuanzisha taifa, na taifa tunakuja kulipata linatokea ndani ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapata taifa la Israeli, lakini ndani ya Yakobo. Unaposema Israeli ni mtu ambaye alipigana, mwanzo alikuwa Yakobo akapigana, na maandiko yanasema aliposhinda akabadilishiwa jina akaitwa Israeli. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe ukipiga au ukipigana na ukashinda unabadilishiwa jina. Siku 21 hizi ubadilishiwe jina kwa jina la Yesu. Nasema ubadilishiwe jina kwa jina la Yesu. Utakaposhinda utabadilishiwa jina, na hili jambo linawezekana. Na ndio taifa la Israeli likazaliwa kutokea pale. Sasa wakaanza kuitwa Waisraeli, maana yake taifa la Israeli, maana yake ni uzao wa Mungu au watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona ndoto ya kuwa taifa ambayo Mungu alikuwa nayo tangu kwa Ibrahim, maana yake tunaona inastawi au inaachiliwa au inakuwa baada ya kuwa Mungu anamtokea, Mungu anamtokea Yakobo mahala ambapo babu yake alishawahi kujenga madhabahu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mtu au ndoto za mtu au hatima ya mtu au destiny ya mtu, maana yake imefungwa ndani ya madhabahu. Na ndio maana tunaposhughulika na madhabahu, kama ziko madhabahu za giza ambazo zimeshikilia ndoto yako itaachiliwa, uchumi wako utaachiliwa, afya yako itaachiliwa, akili yako itaachiliwa, ili uende unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Hebu sema niachiliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa kila madhabahu kimsingi, kila madhabahu ina taratibu zake, yani desturi zake. Kila madhabahu unapoiona inakuwa na desturi zake na taratibu zake. Tunamwona Nuhu anapojenga madhabahu, Mungu anamwambia toa mnyama aliye safi na ndege aliye safi awe sadaka wa kuteketeza. Maanake ni utaratibu ambao amepewa na Mungu. Maanake hii madhabahu ambayo Nuhu amejenga ina desturi yake, ina utaratibu wake, ina namna yake, ina jinsi zake. Kwa hiyo si tu madhabahu, lakini madhabahu iliyokushikilia ina tabia zipi? Madhabahu iliyokushikilia au iliyokufunga au mahala ulipowekwa kwenye hiyo madhabahu, hiyo ina tabia zipi? Ina desturi gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu ambao maisha yao kuna tabia fulani ambazo haziko kwenye ukoo wenu, lakini huyo mtu anazo. Kuna magonjwa fulani au kuna hali fulani yaweza isiwe kwenye ukoo wenu, ila wewe unao. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu kilichoingilia ndani ya ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hivi kwa mfano, wewe umetoka kwenye ukoo wenu, labda ukoo wa Mbilingo, umetoka kule na ukaokoka, ukampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Alafu tabia yako inaanza kubadilika, haiwi kama wale wa ukoo wenu.
Maana yake ni nini? Iko madhabahu ya Jehova iliyokubadilisha kitabia na ikaachilia mfumo mpya wa maisha. Ikaachilia mfumo mpya wa maisha, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna unaweza kufanikiwa, namna unaweza kwenda. Maana kuna madhabahu ambayo imeachilia mfumo au kuna nguvu ambayo imeachiliwa ndani yako. Maana yake tayari wewe, maana yake umehama kutoka kwenye madhabahu ya ukoo wenu, umeingizwa kwenye madhabahu nyingine ambayo Mungu ndiye Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa hiyo anaachilia ndani yako vitu ambavyo kwenye ukoo wenu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo kila madhabahu ina taratibu zake. Kwa hiyo unaposhughulika na madhabahu, usipige tu madhabahu, lakini lazima uibaini hiyo madhabahu unayoipiga, taratibu zake zikoje, iko na tabia gani, iko na namna gani, ndipo unaweza kuipiga na ukaitoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la pili, kila madhabahu ina aina ya sadaka zake. Kila madhabahu ina aina ya sadaka. Kuna madhabahu moja katika taifa la Israeli inaitwa Moleki. Hii madhabahu au Mungu Moleki ambaye alijengewa madhabahu, Biblia inasema hivi, kawaida hii madhabahu ilikuwa ni wazazi kuwatoa watoto wao, kuwapitisha motoni kumpa Mungu Moleki. Kwa hiyo unaona hii madhabahu inadai watoto. Yenyewe haidai kitu kingine, inadai watoto. Na watoto kwa namna gani? Wapitishwe juu ya moto, wapitishwe juu ya moto. Na Mungu hilo jambo akakasirika kweli, kwa sababu ya wana wa Israeli walijiingiza kwenye hayo mambo, wakawatoa watoto wao kuwa sadaka kwa Moleki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hii madhabahu inadai, ina aina fulani ya sadaka, ina namna fulani inapokea sadaka, ipokee kila sadaka, inapokea sadaka za aina fulani. Ukipeleka sadaka ya namna nyingine inakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia utaona ukiangalia kwa aina ya sadaka zinazotolewa, utaona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, utaona wakati Adamu amemjua mkewe Hawa, Biblia inasema akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, akazaa mtoto wa pili anaitwa Habili. Biblia inasema Habili akamjengea Bwana madhabahu ili amtolee Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kaini naye pia akajenga madhabahu. Lakini kipindi kile na wakati ule, maana yake mfumo wa sadaka unaotakiwa ilikuwa ni sadaka ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni damu lazima imwagike, kwa sababu tunaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 8, mstari kusoma kuanzia mstari wa 8, wakati Mungu anakuja anawakuta Adamu na Hawa hawapo mahala alipo ambapo amewaweka au alikuwa ameweka nao agano. Biblia inasema ndipo akaanza kuwauliza mko wapi? Wakasema tumejificha, kwa sababu walikuwa wako uchi. Baadaye Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi, maana yake akachinja mnyama, maana yake damu ikamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuishi kwao tunamwona mtoto mmoja anabaini katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu anataka nini, kwa sababu lazima ujue Mungu anachokitaka. Hata kuna mahala kwenye Biblia inasema hivi, Mungu anataka nini kwako? Lazima ujue nini ambacho Mungu anataka kwako. Mungu haumpi tu unachojisikia kumpa. Kuna vitu anavyotaka kwako na anavyotaka kwa huyu, anaweza kutaka kwa huyu, anachotaka kwa huyu sicho ambacho anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ufahamu huu ili kwamba uwe na ufahamu mpana juu ya madhabahu, ili kwamba tunapoenda, kwa sababu leo tutapiga madhabahu tatu. Kuna madhabahu tatu za nchi tutazipiga leo na utaachiliwa pale kwa jina la Yesu. Na si tuwe kuachiliwa, lakini na ukoo wako na familia yako na taifa kwa ujumla litaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa tunamuona Kaini, yeye hakujua, hakubaini kwamba Mungu anapokea sadaka ya namna gani, lakini Habili yeye akajua. Biblia inasema akatoa wanyama walionona sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, alafu Bwana akamtakabali na sadaka yake. Lakini Kaini yeye hakujua, alichukua mazao ya shambani. Akachukua mazao ya shambani, akachukua mahindi, akachukua mihogo, akachukua ndizi, akaja nazo kweli kweli, yuko bize, anakuja kumtolea Bwana sadaka. Akasema utaratibu ulioko mimi sitaki hizo, nataka damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye akawa sadaka yake ilikubalika.
Lakini amejenga madhabahu. Kwa hiyo waweza kujenga madhabahu lakini sadaka isikubalike. Na kama sadaka haijakubalika, maana yake hiyo madhabahu haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninaomba unipe ufahamu leo na unipe maarifa leo, ili kama kuna mahali nimeshikiliwa sehemu ya maisha yangu iachiliwe kwa jina la Yesu, nikatoke kwa jina la Yesu, nikaachiliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kila madhabahu ina aina ya sadaka, kuna aina ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hata utaona madhabahu ambayo alienda kuibomoa Gideoni, ile madhabahu ya Yoashi ilikuwa sadaka yake ni ng'ombe, sadaka yake ilikuwa ni ng'ombe. Ng'ombe ilikuwa zimewekwa pale, na sijui kwa nini zile ng'ombe zilikuwa zimetegeshwa pale. Inawezekana kila baada, ndani ya wiki, labda ndani ya wiki, kila baada ya siku kadhaa kuna ng'ombe alikuwa anachinjwa. Kila baada ya siku kadhaa kuna ng'ombe anachinjwa, kuna kafara inatolewa, kuna sadaka inatolewa. Maanake hii madhabahu haikauki damu. Ziko madhabahu ambazo zinapokea damu kila siku, au kuna madhabahu ambazo zinapokea sadaka kila siku. Ziko madhabahu. Kuna madhabahu zingine zinapokea damu kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine zinapokea kila baada ya miezi mitatu, nyingine zinapokea kila baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo kulingana na namna ambayo ni utaratibu uliowekwa, na ndipo wanaenda kwa namna hiyo. Lakini jambo la tatu, kila madhabahu inatoa matokeo kulingana na sadaka inayotolewa katika hiyo madhabahu husika. Kila madhabahu inatoa matokeo kulingana na sadaka inayotolewa. Kwa hiyo matokeo yatatoka kwenye kila madhabahu au kwenye kila aina ya madhabahu kulingana na sadaka inayotolewa katika hiyo madhabahu husika. Ni aina ya sadaka gani? Kuna matokeo ya aina fulani. Unapata matokeo ya namna gani kwenye maisha yako? Na ndio maana ni vizuri kuweza kujicheki kwamba tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka kuna mambo gani huwa yanakutokea ndani ya mwaka ambayo yamekuwa common, ambayo maana yake ni lile lile, ni jambo halibadiliki vile vile. Maana yake lazima ujue haya matokeo, maana yake ni matokeo yanayotokana hiyo madhabahu. Kwa hiyo lazima ujue ni mambo gani huwa yananitokea kwa siku au kwa wiki. Na ndio maana ni vizuri katika hizi siku 21 fanya evaluation ya maisha yako, kwamba hivi nikiamka asubuhi mpaka jioni saa 12 kuna hali gani ambayo huwa inatokea kwenye maisha yangu? Kuna vitu gani huwa vinakuwepo kwenye maisha yangu? Maana yake hivyo vitu vinakupa indicator kwamba hayo ni matokeo yanayotokana madhabahu fulani ambayo inapokea sadaka ya aina fulani. Kwa hiyo inakupa rahisi wewe unaposhughulika na madhabahu, haupigi tu madhabahu yoyote. Kila mmoja ana madhabahu ya kwake. Mungu anamwambia Gideoni, nenda kaibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Haimaanishi kwamba pale mahala pote Yoashi peke yake ndiye alikuwa na madhabahu. Lazima ujue hilo. Lazima ujue hilo kwamba haiwezekani kwamba Yoashi peke yake ndiye alikuwa na madhabahu. Zilikuwa nyingi. Kulikuwa kuna miungu mingi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, kuna miungu ya Waamori watu walikuwa wanaitumikia, na kuna miungu kadha wa kadha ambayo wameijengea madhabahu. Kwa hiyo Mungu anamuelekeza mahala alipofungwa. Unawezekana wewe hukufungwa kwenye madhabahu ya ukoo wenu, inawezekana kabisa, lakini kuna madhabahu fulani umeshikiliwa. Kwa hiyo unaweza kupambana na madhabahu ya ukoo wenu, Baba Mungu, katika jina la Yesu navunja, wala kumbe hata haupo kwenye hiyo madhabahu, wala hata hawakutambui kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana kuna madhabahu fulani somewhere ambayo walikuona wewe unayekuja. Unajua, sikiza nikwambie, kila anayekuja duniani huwa anaonekana. Narudia tena, kila anayekuja duniani huwa anaonekana. Dunia tunayoishi imesetiwa, kuna mtawala wake anaitwa Mungu wa dunia hii. Hebu sema Mungu wa dunia hii. Hebu sema Mungu wa dunia hii. Na huyu Mungu wa dunia hii ana wasaidizi wake kila taifa au kila nchi au kila kanda au kila bara ambao wanamsaidia kazi. Unajua shetani Ni tofauti na Mungu. Mungu yuko kila mahala kwa wakati mmoja, ila shetani inamgharimu lisali moja. Yaani ili ajue mambo yako inamgharimu lisali moja. Yaani lisali moja mpaka anajua. Mungu yeye hana muda. Maana yake wewe ukifanya, Mungu yuko pale anakutazama kuanzia day 1 mpaka mwisho, anajua kabisa nini ambacho unakifanya. Ila shetani yeye mpaka lisaa lipite ndio anajua. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa anakuwa ameweka utaratibu katika mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ameweka watu wake, na kila anayekuja, kila anayekuja, kila anayezaliwa wanamjua. Ndiyo maana leo hii ukienda hospitalini, kama ni mama mjamzito, ukienda hospitalini ukajifungua, kuna kitabu likubwa ambalo linaandikwa siku hiyo, tarehe hiyo, wamezaliwa watoto wangapi, wa kiume wangapi, wa kike wangapi, waliofia tumboni wangapi, walio hai wangapi. Wanakuwa kwenye kitabu hilo. Kitabu hilo maana yake zinakuwa na kumbukumbu kwenye hiyo hospitali ambayo serikali imetoa hicho kitabu ili kwamba ijue ni idadi za watoto wangapi wanaozaliwa nchini Tanzania, aidha kwa mwezi, aidha kwa mwaka mzima, ni watoto wangapi na ni wangapi wanapoteza maisha wakizaliwa, ili ziwasaidie sasa wajue kwamba hivi kwa nini watoto wanapozaliwa wanakufa sana, au kwa nini wa kiume huwa wakizaliwa wanakufa sana. Kwa hiyo wakishajua hivyo, watafuta ufumbuzi juu ya hilo jambo. Hauwezi kutafuta ufumbuzi wa jambo kama hujapata taarifa za kutosha. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vile vile pia shetani ambaye ndiyo mungu wa dunia hii ametengeneza mtandao wake ambao anajua kuna ambao idara yao wanahusika tu na wanaokuja duniani. Kwa sababu kumbuka, shetani anajua, kwa sababu alishakuona Yesu alikuja, alishakuona. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 12, Yesu alionekana, nyota yake ilionekana. Mathayo ile sura ya pili mstari wa 2. Mamajusi wakatoka mashariki ya mbali wakaja mpaka Yerusalemu, wakauliza wakisema, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Wanauliza, mfalme gani ninyi? Wanasema tumeiona nyota yake mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu wakati anakuja alishaonekana tayari. Maana yake ameshaonekana kwenye rada, kwenye ulimwengu wa roho. Wanajua yule anakuja na ni mfalme, yule anakuja na anakuja kwa ajili ya kazi fulani. Hao majusi maana yake ni wataalamu wa kusoma anga. Maana yake ni wataalamu wa kusoma nyota. Wana uwezo wa kusoma anga, wakajua, wakalisoma anga, wakajua na wakaanza kufanya vitu wanavyotaka kufanya. Ndivyo jinsi ilivyo pia hata kwenye ulimwengu wa roho. Tunamwona Yesu alipokuja akaonekana. Kwa hiyo uwe na uhakika kila anayezaliwa anaonekana. Pointi yangu nani nikupeleke wapi? Nataka nikupeleke kwamba kuna wengine ulipokuja duniani wewe ni issue ambayo inamhusu shetani, sio ukoo. Anajua kabisa huyu amekuja kuniondolea utulivu. Anajua kabisa huyu amekuja ili anyang'anye kingdom yangu. Huyu amekuja ili anyang'anye utawala wangu. Kwa hiyo tayari anatuma watu wake pale ulipozaliwa, anashirikiana na wananzengo au anashirikiana na ukoo wako. Kwa hiyo wanajua huyu mtu ni wa namna gani, wanakubeba. Kwa hiyo haufungwi kwenye madhabahu ya familia, unaenda kufungwa kwenye madhabahu ya kitaifa, ukalie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa umeshikiliwa pale, maisha yako yako pale, nusu unaishi, nusu uko kwenye madhabahu, nusu unaishi, nusu umelala kwenye madhabahu. Na ndio maana lazima uwe na ufahamu wa kujua ni aina gani ya madhabahu, na utajuaje aina ya matokeo, ni matokeo gani unayoyapata kwenye maisha yako. Ukiingia kwenye siku zako, ni matokeo gani unayapata kwenye siku zako? Ikitokea imefika jioni, ni matokeo gani unayapata jioni? Asubuhi una hali gani kwenye maisha yako? Hizo zitakusaidia kuweza kujua ni sadaka gani kwenye hiyo madhabahu ambayo imetolewa inayohusika na maisha yako. Ukishaijua na ukaifanyia kazi, maana yake unaachiliwa kwa jina la Yesu. Hebu sema, Roho Mtakatifu, ninaomba unipe ufahamu wa kujisoma na kujielewa matokeo yote yawe mabaya au mazuri yanayonitokea.
Siku hadi siku, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka. Nipe ufahamu Bwana, ili niweze kujua ni aina gani ya madhabahu iliyonishikilia na ni aina gani ya sadaka iliyotolewa kwenye hiyo madhabahu. Kwa damu ya Yesu, nipe ufahamu Roho Mtakatifu, zungumza nami saa hii. Kwa unapozungumza hivyo, unapoomba hivyo, Roho Mtakatifu anakuwa anakusemesha. Kwa hiyo uwe oni masaa 24, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kuleta wazo ndani yako. Lile wazo likija liandike. Bwana Yesu asifiwe. Usipuuze wazo kuanzia muda huu litakapokuja, kwa sababu Mungu atakupa namna ya kuweza kutoka pale ulipo. Hauwezi kutoka kama hujui namna ya kutoka. Hauwezi kutoka. Kuna namna ambavyo lazima uweze kujua kutoka. Unaona Israeli wakiwa utumwani, Musa alifikiri kazi ndogo. Haikuwa kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo tukishaokoka tukasikia ujumbe unahisi ni kazi ndogo. Ni kazi ndogo kutoka, sio kazi ndogo. Kimsingi kwa Yesu ni kazi ndogo, ila kwetu inahitaji ufahamu, inahitaji maarifa, inahitaji ujuzi na inahitaji kujua namna ya kufanya. Usipoijua hiyo namna, maana yake utadelay kwenye kifungo, na mwisho wa siku utasema Mungu haipo. Utasema kwamba labda Mungu sio kweli. Kumbe ni kweli, ila umekosa ufahamu wa kujua. Kwa hiyo Musa alifikiri jambo jepesi tu kwamba ataenda tu kwa Farao kumwambia hivi, wape watu ruhusa waende. Eti anafikiri itakuwa rahisi. Na ndio maana alipoenda mara ya kwanza akakuta Farao amekuwa na uso mgumu. Kwanza anamuuliza Mungu ni nani? Unajua kama kuna kitu kigumu ni pale mtu anakuchallenge kitu ambacho sicho, yani una kiadmire, alafu unakwambia kwani wewe ni nani? Na wewe unamheshimu kabisa, ukimwona unatetemeka kabisa, alafu unakwambia kwani ni nani? Unapata hasira. Kama una ngumi ya chapchapo unaweza kuitoa mara moja, afu meno ya mbele yakaondoka ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa ikamuuma sana. Farao anaongea maneno mabaya, Mungu ni nani hata nimsikilize? Hata nimtazame ni nani? Msiwaachishe watu kazi. Endeni kufanya kazi. Nyie wakina Musa nyinyi. Afu Musa wewe unajua Musa kwanza ulikuwa kwangu. Musa haliogopi. Lakini yeye alifikiri akienda kumwambia tu waachie watu waondoke. Basi akasema okay, ondokeni. Ndivyo ambavyo tuko hivi, si ndio? Unaamini kabisa nikiokoka kila kitu kinakuwa sawa, si sawa? Si sawa? Unashangaa mwaka wa kwanza vitu vinazidi kukaza. Yaani kama ulikuwa ingalau unapata 500 kwa siku, unashangaa 500 huipati kabisa. Unajiuliza, ina maana kuokoka ndio huku? Wao ulifikiri rahisi. Sio rahisi kihivyo. Sio rahisi kihivyo. Haiwezi kuwa rahisi kihivyo. Kwa hiyo watu wanakata tamaa kwa sababu hiyo. Iligharimu mapigo yatokee, mapigo 10 ndipo Israeli wanaachiliwa. Kwa hiyo huwezi kutoka kirahisi pale. Yule aliyekushikilia kuna namna ambavyo amefanya. Anaweza kuwa amekushikilia amekuingiza hapa, ila kuna taratibu zilizofanyika. Wangapi waishasafiri na ndege? Ishasafiri na ndege. Nyosha tu mkono. Ishasafiri na ndege. Ndugu yangu, unaposafiri, hata kusafiri na basi, unajichoma na chuki, unaingia unakaa kwenye siti unafunga mkanda. Sio kusafiri na ndege. Unaposafiri na ndege, kwanza lazima upite, kuna mahala wanakagua. Kwanza wanakagua passport yako. Kuna mahala unaingia, mahala pengine wanakagua una mizigo yako wanaangalia, wanakwambia mizigo peleka pale, itapita pale, unapita mahala, kuna mahala unafika wanakugongea visa, unatoka pale mpaka unamaliza hiyo shughuli ya kwenda kukaa, umechoka. Si ni sawa jamani mliosafiri eh? Si ni sawa eh? Maana yake kuna kila upite hapa, upite pale, upite hivi, yani huwezi kutoka sasa hivi moja kwa moja tu kaingia hiyo au ukaingia kwenye ndege. Lakini bado pia ukifika lazima usubiri ndege. Mnasubiri masaa mawili. Ndege ndio inakwenda sasa. Na hapo pia napo kuna kukaguliwa tena. Ndio unaingia kwenye ndege sasa, unakaa mpaka unakaa kwenye siti sasa, jasho limekutoka. Hata ile hamu ya kusafiri imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo vitu haviogi virahisi kwa namna hiyo. Tunahisiki kwamba vinakuwa virahisi, lakini ni sio rahisi. Kwa Mungu rahisi, ila kuna process lazima zifuate. Hata shetani yuko vile vile, au mtu akikufunga hakufungi tu kwenye mstari umenyooka hivi, anakufunga zigizaga. Anaweza akakupeleka hapa akakurudisha hapa, hapa akakupeleka akakurudisha hapa, akakurudisha na hapa, alafu baadaye akakupeleka pale, alafu akakuzungusha mahala fulani dakika 10, dakika 20, alafu baadaye akakutoa hapo akakupeleka mahala pengine. Huyo mtu amefungwa. Na ndiyo maana shetani au waliokufunga wanaamini hautatoka. Niamini, mtu aliyemfunga mtu mwenzake anaamini kabisa huyu jamaa anafia kwenye umaskini, na of course ndivyo ilivyo. Yaani kwa namna ya utaratibu wa vifungo jinsi ulivyo, hautoki wewe, hautoboi wewe, lakini Mungu na mahesabu huwa anayafanya. Hapo ndipo Mungu anatakiwa apewe saluti yake. Kuna mahesabu anafanya mpaka adui yako anahamaki, ametoka kweli, amezaa kweli, amefanikiwa kweli, namna ilivyomfanya ametoka kweli. Na ndio maana ukitoki maisha watu wanashangaa, wanashika mdomo, mama yangu, na fulani amefanikiwa, na fulani anaendesha, na fulani amezaa. Waambie nitazaa, nitafanikiwa, nitaendesha, kwa maana Bwana yupo pamoja nami kwa jina la Yesu. Ukiwa na Bwana yanawezekana yote kwa jina la Yesu, lakini haiwagi rahisi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo usivunjike moyo mapema, usikate tamaa mapema unapoona umegusa na imeshindikana. Na nakwambia haijashindikana, lakini umempiga. Hata kama anacheka ulishampiga tayari, hata kama anakusomea umeshampiga tayari, hata kama ataongea na kushauti ulishampiga tayari. Wala angalia, ni kilio hicho analia, ila anacheka ili wewe akuudhi. Sema hauziki mtu kwa jina la Yesu. Unachojua ni ngumi imefika mahala husika. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumi imepiga kwenye mshono, ni ngumi imepiga mahala ambapo ni husika. Maana yake nini? Shetani ana kawaida ya kucheka anapoumia. Mwambie mwenzako usiogope. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Na hii ndio sababu ya kumtegemea Bwana. Usizitegemee akili zako, usitegemee mifungo yako, usitegemee tatu kavu zako, usitegemee 21 zako. Hapana, tuko 21 kunyenyekesha mbele za Bwana, lakini Bwana aweza kututoa bila hizo, aweza kutufungua bila hizo. Kwa hiyo usijaribu kuwaza ni haki yako ndio inakufanya utoke pale. Sio haki yako, lakini haki unayopewa na mwanakondoo. Akupe haki ya kutoka, akupe haki ya kufunguliwa, akupe haki ya kutoka kwenye madhabahu yao kwa jina la Yesu. Hebu sema natoka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa rehema za Bwana natoka kwa jina la Yesu. Sema kwa rehema za Bwana natoka kwa jina la Yesu, maana yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, anawarehemu maelfu elfu. Mimi niko ndani ya maelfu wale kwa jina la Yesu, anirehemu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa lazima uweze kujua, pointi yangu ilikuwa iko hapo kwamba matokeo husika ambayo utayapata maana yake ni kulingana kwenye hiyo madhabahu, ni kulingana sadaka, ni aina gani ya sadaka imetolewa, ni aina gani ya sadaka imetoka kwenye madhabahu husika. Hayo ni mambo ya kuweza kuelewa na mambo ya kuweza kuyatambua kwa kina unapotaka kushughulika na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ikiwa nafsi yangu au roho yangu imewekwa chini ya madhabahu na madhabahu hiyo imepokea kafara au sadaka kila mwezi au kila siku au kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya mwaka, sema kwa jina la Yesu, iko madhabahu moja ninayoitegemea, ninayoitumaini, na kafara yake imetolewa mara moja na haitolewi tena kwa jina la Yesu. Yenyewe inadumu milele. Isombe kafara zote, maagano yote, mikataba yote. Hebu sema isomwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Vizuri sana. Lakini jambo jingine nikakwambia hivi, ziko roho zimewekwa chini ya madhabahu. Kuna roho zimewekwa chini ya madhabahu.
Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 6 ule mstari wa 9. Naomba nisome hilo andiko, sikuwa nimelisoma juzi. Naomba nilisome hilo andiko, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9. Naomba kila mmoja ufungue Biblia yako, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Alafu tusome wote kwa pamoja kwa sauti ya ushindi kabisa, sauti ya watu ambao wako tayari kutoka na kurudi nyumbani kwao kwa jina la Yesu. Leo kuna mtu anarudi nyumbani kwao kwa jina la Yesu. Leo kuna mtu anatoka kwa jirani, yaani unatoka kwa jirani unaenda nyumbani kwenu kwa jina la Yesu. Sema leo natoka kwa jirani naenda nyumbani kwetu. Sema leo natoka kwenye ukoo mwingine naenda kwenye ukoo wetu. Sema natoka kwenye familia nyingine naenda kwenye familia yetu inayoongozwa na kaka mkubwa ni Yesu Kristo. Hebu sema amen. Tusome 2 3. Turudie kwa sauti 2 3. Na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hebu sema nikaona roho waliochinjwa. Roho ziko wapi? Sema chini ya madhabahu. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo hii ni madhabahu, ambayo hii madhabahu kuna watu wamechinjwa kwa sababu ya kupeleka injili, alafu roho zao hazikupelekwa mbinguni, zikawekwa chini ya madhabahu. Kimsingi ni vizuri kuweza kujua kwamba hawa watu wanaozungumzwa hapa au hili andiko linazungumzwa hapa, kimsingi anapoongelea kwa habari ya nafsi, anapoongelea kwa habari ya roho hapa, anaongelea kwa habari ya nafsi. Hebu sema nafsi. Hebu sema nafsi. Hebu sema nafsi. Maana yake kuna watu ambao walikaa na wakaamua kupeleka ushuhuda wa Yesu kufufuka kwake. Biblia inasema injili wakahubiri na wote wakauawa kwa sababu ya kulishuhudia neno la Mungu. Alafu nafsi zao zikawekwa chini ya madhabahu. Nafsi zao zikawekwa chini ya madhabahu. Sasa mtu anapoweka nafsi ya mtu chini ya madhabahu, maana yake nafsi ni kiunganishi kati ya mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nafsi ndiyo ni combination ya mtu kamili. Ili mtu aweze kuwa hai lazima nafsi iwe. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hebu sema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu huyo aliyekuwa nafsi hai, maana yake nafsi ndiyo mtu. Kwa hiyo nafsi yako inapochukuliwa, maana yake utendaji kazi wako, ufahamu wako, uwezo wako, capacity yako ya kureason vitu inakuwa imezuiwa. Ndio maana kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu ila matokeo madogo. Narudia tena. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufanya biashara, wana uwezo mkubwa wa kuongoza wengine, wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa duniani, ila matokeo yao ni madogo. Kwa mfano, unapoota ndoto, let's say unaota ndoto, uwezo wako wa rohoni unapoona kwenye ndoto ni mkubwa sana, namna ambavyo kuna maadui wamekuja unawashambulia, alafu kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida ni mtu wa kawaida. Maanake ni kuonyesha kuna tatizo. Kwa nini ndoto zako zinaonyesha mafanikio alafu maisha yako halisia yanaonyesha pua? Ina maana kuna kitu hakiko sawa. Hiyo ni indicator kwamba kuna vitu vya kutengeneza, kuna vitu haviko sawa. Maana yake inawezekana umezuiwa utendaji wako wa mwilini, namna ya kuoperate kwa mwili na kuonekana, nafsi ndio inaachilia rohoni, kwamba roho inaruhusu au inapitisha kwenye nafsi, alafu mwili unapokea. Mwili unapopokea ndio mtu anakuwa na nguvu. Kwa mfano, unamuona Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Biblia inasema Roho wa Bwana ilikuwa akimjia. Hebu sema Roho wa Bwana. Ukumbuke ni Roho wa Bwana alikuwa anamjia juu yake kwa nguvu. Anapokuja Roho wa Bwana anaingia kwenye roho yake, roho ya Samsoni. Maanake roho ya Mungu na roho ya mwanadamu ambaye ni Samsoni vinakuwa attached, vinashikana. Vinaposhikana kuna nguvu inaachiwa kwenye nafsi, msukumo. Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kimsingi nafsi ndiyo inayotoa matokeo kwenye mwili. Kwa hiyo roho inapoachilia, nafsi inapokea. Kwa hiyo nafsi inaweza kushindana. Nafsi, roho inataka kufanya hivi, lakini nafsi inasema mbona sijasoma? Mbona kama hata sijaomba vizuri jana? Mbona kama maisha yangu naona kama kuna vitu havijakaa? Nitatumia kweli na Mungu atatumia kweli? Unaona, nafsi inapambana. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imefungwa, imeshikiliwa. Kwa hiyo haileti au haichukui kama kilivyo, kinaanza kupungushwa mpaka inakuja kwenye mwili, kishaisha nguvu. Kwa hiyo nafsi ina uwezo wa kuzuia uhuru wa mtu. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza ikalazwa kwenye madhabahu na huyo mtu ashindwe kufanikiwa kabisa. Ndiyo maana Daudi akasema, umeitoa nafsi yangu kuzimuni. Maana kumbe nafsi inaweza kuwa kuzimuni, na huyu mtu akaishi maisha ya dhiki, maisha ya shida, ya kuzungukwa mawimbi na kila namna, kwa sababu nafsi yake imeshikiliwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu, ninaiamuru nafsi yangu iachiliwe kwa damu ya Yesu, mahala popote ilipolazwa, ilipowekwa, nasema leo iachiliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa, kama nafsi yako iko chini ya madhabahu ya Mungu, ukumbuke kila nafsi ya mwanadamu ina submit chini ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yeye mwenyewe, Biblia inasema atakapowashinda wote ataenda kwa baba yake ajitiishe chini yake. Akisha kubatilisha kila kitu, ataenda chini ya baba yake ajitiishe chini yake. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kila mtu anaishi duniani, kama wewe una Mungu wa kweli, unamwabudu Mungu wa kweli, maana yake uko chini ya udhibiti wa mamlaka ya kimungu. Maana yake roho yako iko kwenye madhabahu. Ndiyo maana naona wale wenye uhai wanne, wazee 24 ambao ni wazee 12 wa Agano la Kale na wazee 12 wa Agano Jipya ambao ni mitume wa Yesu Kristo, wamekizunguka kiti cha rehema, wamekizunguka, maana yake wameizunguka madhabahu, alafu wana taji zao, alafu wanazitupa taji, alafu wanamsujudia, wanainama chini, wanasema unastahili Bwana, unastahili mwana-kondoo, wewe uliyetwaa ukachinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, unastahili. Maana yake nini? Hata taji walizopewa si kitu. Maana yake wamejitiisha chini ya Yesu. Maana yake wako kwenye madhabahu ya mbinguni, wako chini ya ile madhabahu. Maana yake wanasujudu kwenye ile madhabahu. Maana yake wamekaa kwenye ile madhabahu. Maana yake madhabahu inapoamua katika maisha ya hao watu, itakuwa inaamua vile wanavyotakiwa waishi. Ndugu yangu, madhabahu inakuamulia aina ya maisha utakayoishi. Usicheze mchezo na madhabahu. Madhabahu inaweza kuamua uishi maisha ya kukimbia, ukakosa kikao duniani. Unaenda hapa, unatoka. Kuna madhabahu ambayo hiyo madhabahu ina uhalisia wa maisha yako. Mambo unayoona yanatokea watu hayatokei tu kwa bahati mbaya, ni mfumo wa kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama roho Yako au nafsi yako iko chini ya madhabahu, na kama upo katika madhabahu ya Mungu, Mungu aliye hai, maana yake unaambatanishwa na vitu vyote vilivyoko kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusoma hii sentence, naomba uielewe, kwa sababu shetani huwa hajawahi kuwa na kitu cha kwake. Vitu vyote shetani anazofanya ameiga. Ameiga format ya Mungu, akaigeuza, alafu akaitumia kama ilivyo kuwashikilia watu. Narudia tena hiyo sentence. Kama upo katika madhabahu ya Mungu aliye hai, umeambatanishwa na vitu vitano. Navitaja hivyo vitu vitano katika madhabahu ya Mungu. Umeambatanishwa na vitu vitano ambavyo ndani yake kuna mfumo mzima wa utawala juu ya maisha yako na ndoto zako. Narudia tena kusoma hiyo sentence. Naomba uiandike vizuri kabisa, kwa sababu itakusaidia wakati umekaa umetulia ukaperuzi kwa upya, kwa sababu vita inaendelea, haiwezekani kikaisha leo. Kama nafsi yako au roho yako au mwili wako uko chini ya madhabahu, na kama hiyo madhabahu ni ya Mungu aliye hai, maana yake uwe tayari ukijua kwamba umeambatanishwa na vitu vitano ambavyo hivyo vitu vitano ndani yake kuna mfumo mzima wa utawala juu ya maisha yako na maono au ndoto ulionayo. Kwa hiyo umeungamanishwa na hivyo vitu ambavyo viko ndani, na tayari ndani ya hivyo vitu kuna mfumo mzima. Kuna mfumo. Biblia inapoongelea kwa habari ya mfumo, mfumo sio kitu kidogo. Maana kuna mfumo wa kiutawala. Kwa maana nyingine utaanza kutawaliwa na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaja haraka haraka hivyo vitu. Cha kwanza ni Mungu wa madhabahu. Maana utaambatanishwa na huyo Mungu wa madhabahu. Huyo Mungu wa hiyo madhabahu ni nani? Wakati tunaendelea tutachambua mpaka miungu wa madhabahu na mpaka tumkute Mungu wa upande wa kwenu aliyekushikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopiga usipige tu madhabahu, lakini Mungu gani wa hiyo madhabahu? Angalia kwenye Agano la Kale, wakati Musa amepigana vita na Waamaleki, waliposhinda vita Joshua, ikajengwa madhabahu ikaitwa Jehova nani? Ikaitwa Jehova Nisi. Unaona, ikaitwa Jehova Nisi. Maana yake mtakuwa na vita na Amaleki kizazi hata kizazi. Ni Mungu Jehova, ila ni Mungu wa vita. Unaelewa eh? Na ndio maana anasema Jehova ndiyo jina lake, anasema ni mtu wa vita, na Jehova ndiyo jina lake. Mungu ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, Jehova ndiyo jina lake. Unaona hii madhabahu imepewa jina, inaitwa Jehova Nisi. Kwa hiyo unapobomoa lazima ujue hiyo madhabahu unaibomoa ni madhabahu ipo ipi. Kuna madhabahu ya utawala, hiyo maana yake kuna Mungu wa utawala. Kuna madhabahu ya uchumi, maana yake Mungu wake ni Mungu wa fedha au Mungu wa uchumi, maana yake ndiye anayecontrol. Kwa hiyo unapobomoa madhabahu usibomoe ukiwa unakimbia kimbia tu. Lazima kwanza ubaini ni madhabahu ipi unayoshughulika nayo. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu wa madhabahu. Cha pili, nguvu ya madhabahu. Cha tatu, sadaka ya madhabahu. Cha nne, ibada za eneo hilo. Yaani maana yake ibada, unajua kila madhabahu ina fashion yake au ina staili yake ya ibada. Angalia kwa mfano madhabahu za KKKT au madhabahu za Roman Catholic au madhabahu za Sabato au madhabahu ya Anglican. Unapoenda kwenye hiyo madhabahu, na kwa sababu hujui mfumo wako, unaweza kuboreka. Si sawa? Tunaelewana jamani mpaka hapo? Si tuko darasani?
Tunajifunza ili upate maarifa. Maarifa huyo anakufungua papana zaidi kuliko hata kuomba. Kwa hiyo jitahidi kuelewa, hata kama kitu hakitaki pige pige hivi, kiambia nataka nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine pia adui, kwa sababu anajua ukielewa utachomoka pale, anakuletea uzito au anakuondolea utulivu ndani yako. Unakuwa unahangaika hangaika tu, kuna mawazo yanakuja, mara unawaza sasa hivi kijiko changu hivi, wakati nimetoka nimesema pasi. Nimesema pasi. Yaani akili yako yote unawaza kikweli nimesema pasi. Unatoka umpigie mtu simu au mtumie mtu message. Jamani, ndiye chumbani kwangu muone kama nimesema pasi. Sasa nyumbani ni kwako. Unashindwaje? Yaani huna akili, yaani huna ufahamu wa kukumbuka vitu vyako vyote. Ili unapotezea watu, mwisho wa siku unajuliwa wewe tu. Hapa ni kupotezeana muda, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Nataka kuelewa. Sema nataka kuelewa. Sema nataka kuelewa. Achia ufahamu wangu. Achia moyo wangu. Achia akili zangu. Nataka kuelewa kwa jina la Yesu. Yesu akawafunua na akili zao ili wayajue maandiko. Nafungua akili yako kwa jina la Yesu. Uelewe maandiko. Hebu sema amen. Nzuri sana. Unaona ibada ya hilo eneo. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kila madhabahu ina staili yao ya ibada. Kuna wengine ibada yao iko hivi, ukienda inakuboa. Unasema hapa hapa nifanye. Maana pengine kwa sababu wewe haupo, moyo wako, nafsi yako. Na ndio maana wewe kama uko hapa ni mshirika wa hapa na unaboleka na hizi ibada, ina maana haupo kwenye hii madhabahu. Simple. Hello. Okay. Ukiona ndani yako huna kiu, yani swala kwenda kanisani ibada ni kusukumwa, ujue uko kwenye madhabahu ya Jehova. Yes. Hello. Kuna mahala unatumika. Tunapotezana tu muda hapa. Kuna mahala upo, na ndio maana pale pakichemka, birika likichemka, hata kama ulikuwa umeinjika ugali, unautua ugali ukaangalie Simba na Yanga. Yaani wewe unapepea hivi, yani unasema, jamani, mnachelewesha jamani, hata kuoga huogi, unavaa hivyo hivyo. Ujue ndio uko pale, yani ndio umelazwa kwenye ile madhabahu. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Daudi akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Maanake furaha yake ni kwenda nyumbani mwa Bwana. Kwa nini? Nafsi yake iko pale. Yaani nafsi yake iko pale. Kwa hiyo asipotenda hilo jambo hajisikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha vitu tunavyo, yani usipokifanya unasikia kama vile umeboneka. Ujue kina kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu sio bure. Sio bure. Yaani sio bure. Ndugu yangu, kuna madhabahu ya chakula. Kama umewekwa hapo hutakuwezi kufunga. Siku nyingi huwezi kufunga kabisa. Kwa sababu ukianza kufunga maarufu ya pilau yanaanza, mara pizza inaanza. Unashangaa kabisa siku hiyo nyumbani ndio wanapika wali maharage na unaupenda wali maharage ya nazi. Alafu unanukia. Alafu umefunga unasema, jamaa bwana, fanya makusudi kabisa. Kuna akili nakwambia, siku 21 ukiacha moja tu haina shida. Kuna watu wako hivi. Sikiliza mimi niwaambie jamani, hivi vitu vipo ni vitu vipo, hatujai kuvijua tu au hatujai tumejitoa ufahamu. Kuna mtu anasema hivi, yaani kama nimefunga mimi, sitaki kupita maeneo yote ni harufu ya chakula. Nitafungulia. Wewe una shida. Sikiliza wenzako, unakula hapo pizza yako, kuku yako ananukia vizuri na sisi tupo hapo. Wala nafsi hata haihamu. Unajua kuna namna ambavyo adui, yani japokuwa umeondoka lakini akili iko pale. Hivi watu walinyima kile kipande cha kuku. Nasema ni wachoyo, unalalamika njia nzima. Kuku, wewe kuku uje kula kuku wewe.
Yaani unatoka roho kwa sababu tu ya kipande cha kuku ambacho hujapewa tu, unatamka maneno mpaka ya laana. Ujue nafsi yako iko kwenye madhabahu ya chakula, haikuachi salama. Hebu sema leo natoka kwa jina la Yesu. Ninapofundisha hivi natoa majibu wakati mwingine ya mtu. Wewe ukiona hilo ndio eneo lako, unachochomaa hapo. Sasa mchungaji amejuaje? Haya, achana haya mambo ya mchungaji amejuaje. Wewe jua Roho Bwana yuko hapa na kumulika. Nimekwambia Mungu yuko kila mahala kwa wakati mmoja. Anajua, yaani wewe tu ukifanya uanze kujua, hata kabla hujafanya anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme hivi mchungaji amejuaje, amejuaje? Mbona ameongea? Sio amejuaje. Roho Bwana ni umuulize amejuaje, afu unamuuliza anajuaje kwa sababu anakaa ndani yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila harufu ya chakula inayonijia, sema leo najitoa kwenye hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Sitawekwa chini ya utawala wa hiyo madhabahu, huo mfumo na utawala wa hiyo madhabahu leo natoka. Leo lazima tutoke kwenye mfumo na utawala wa hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Lazima zikuachilie, lazima zikuachilie, lazima zikuachilie kwa jina la Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi vizuri sana. Unaona ibada. Lakini jambo la tano, kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Kwa hiyo maana yake kama roho yako imewekwa chini ya hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai, maana yake haya mambo matano niliyozungumza haya, maana yake umeungamanishwa nayo, umeshikamanishwa nayo. Haya nimeongea kwa sehemu yako mengi, ila nimeongea kwa sehemu. Maana yake umeshikamanishwa nayo. Naomba unisikilize kwa makini hapo. Umeshikamanishwa nayo haya mambo. Maana yake nini sasa? Ndani yako kuna mfumo, au ndani yako kuna mfumo mzima wa kiutawala, mfumo mzima wa utawala juu ya maisha yako. Maana yake ule mfumo wa hivi vitu vitano wa kiutawala unaanza kuyatawala maisha yako na ndoto zako na maono yako na miradi yako na kuku zako na ng'ombe zako. Ukijenga nyumba wako pale, ukijenga pale wako pale, ukisoma shule wako pale, umeajiriwa wako pale, kwa sababu wewe wanahakikisha kwamba kitu chochote ulichonacho sio mali yako. Ndio maana kuna watu wana kazi hawana furaha. Kuna watu wana fedha hawana furaha. Waulize watu ambao wamefanikiwa kupitia nguvu za giza. Ana fedha lakini hawezi kuvaa vizuri. Ana fedha lakini hawezi kulala kwenye kitanda. Analala chini ya ngozi. Kuna ngozi tu kule chumbani kwake. Kitanda ni gereza tu. Ila halali kwenye kile kitanda. Kuna ngozi iko pale, analala. Kuna wengine nilishakuona siku moja kwenye mtandao wa kijamii, kuna bwana mmoja sijui ni Bagamoyo kule, ana jeneza, anaishi kwenye jeneza, yani analala kwenye jeneza, na akaoa mke na mke wake naye pia wanalala wote kwenye jeneza. Yani mpaka wanajiuliza huyu naye manake amemloga naye amemwingiza, anakubaliana. Asubuhi wakitoka huko ndani ya Land Cruiser, ila jioni wakirudi wanalala ndani ya jeneza, ndani ya jeneza. Wenzako wanapiga usingizi ndani ya jeneza. Wewe ukiona jeneza unachanganyikiwa, unaota unapiga piga kelele. Wenzako wanakaa ndani ya jeneza na wanalala masaa 8 ndani ya jeneza, alafu asubuhi wanatoka. Unashangaa hivi huyu jamaa ana, yaani mbona mimi siuzi, anauza? Wewe hujalala kwenye jeneza, mwenzako amelala ndani ya jeneza masaa 8. Kwa hiyo anapokuja kwenye biashara, anapokuja ofisini, anapokuja kazini, ametokea kwenye jeneza. Alafu unalala kuomba huombi, kufunga hufungi, yani upo upo tu eti ufanikiwe. Huwezi kushindana na mtu ambaye yuko kwenye jeneza. Kama unahisi kwanza tukulala kwenye jeneza kwenyewe ni issue. Atuache tu mambo ya uchawi kwenyewe, tukuletee jeneza nyumbani ulale. Ulale. Wala jeneza limefuata nini? Hili limefuata nini hili? Hebu litoeni haraka haraka, litoeni, litoeni. Wenzako wanalala mle ndani. Maisha yao hivyo, ndio maisha yao. Sasa Kuna watu ambao wanalala kiroho kwa namna hii. Hawa ni kwa sababu wametaka maisha yao na maisha yao wanaoishi, maana yake hawana raha na mali zao, kwa sababu kuna mfumo wa kiutawala ambao unashikilia maisha yao. Hawezi kuwa na furaha. Ile ni matajiri, ana magari, ana makampuni, maisha yako vizuri, unasema wao wamefanikiwa, ila kuna kitu anapitia si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nitoke kwenye kila mfumo wa utawala ulionishikilia maisha yangu, maono yangu, biashara zangu, familia yangu, watoto wangu. Sema leo natoka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa basi, kama wewe nafsi yako imelazwa chini ya madhabahu ya kuzimu au madhabahu ya mganga wa kienyeji au madhabahu ya shetani, maana yake vile vitu vilivyotumika kujengea hiyo madhabahu, zile taratibu na desturi ambazo zimetumika kwenye hiyo madhabahu, maana yake vitu hivyo vyote vimefungamanishwa maisha yako, ndoto zako, maono yako, ustawi wako na kila unachokifanya kinakuwa kimeshikiliwa. Kuna madhabahu nyingine sadaka yao sio wanatoa watoto, sadaka yao ni uzinzi na uasherati. Kwa hiyo uwe na uhakika kama hiyo ndio sadaka, maana yake maisha, mfumo wa maisha yako, aina ya maisha yako itaendeshwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine nguvu ya hiyo madhabahu ni umaskini. Hivi unajua kitu kimojawapo ambacho ni sacrifice katika madhabahu ya taifa, madhabahu ya nchi ni umaskini. Kwa kadri watu wanavyozidi kuwa maskini, ndio madhabahu inakuwa na power. Okay. Mfumo wa shetani uko hivi. Shetani huwa anapenda anyenyekewe. Mathayo ile sura ya 4 ukisoma mstari wa 6, wa 7 na wa 8, Biblia inasema shetani akampandisha Yesu juu ya kinara, akamwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja. Akamwonyesha utajiri, madini ya nchi, rasilimali za nchi na kila kitu, tajiri wote wa dunia. Alafu akamwambia hivi, hivi vyote unavyoviona hivi viko chini ya utawala wangu, na mimi humpa yeyote kama nipendavyo. Ukiniabudu nitakupa. Unajua neno kuabudu, yaani neno kuabudu, neno kuabudu, neno kuabudu. Sasa mbona mwabudu abudu sana huyo na yaani maana yake uko chini ya, ndio maana ya kuabudu. Maana yake unakuwa chini, una submit kila kitu tunacho chini ya. Okay, kwa maana nyingine au kwa lugha nyingine unakuwa mtumwa wa. Ndio maana ya kuabudu. Maana yake nini? Maana yake shetani anapenda kuabudiwa. Kwa hiyo anajua akipiga uchumi wa watu wote duniani atamwabudu. Anajua hivyo. Kwa hiyo anapambana usiku na mchana. Anapambana usiku na mchana. Kwa hiyo ule ufukara wenu ndio nguvu zake. Kwa sababu si lazima atapata wengi, lazima watamwendea wengi. Na ndio maana hata waliookoka wanajaribiwa kwenda kule, wanagusa kidogo kule na wanarudi kwa Mungu, wanamwabudu Jehova. Mungu nakupenda, nakupenda Bwana, haleluya. Amechanga mambo, ametoka kidogo, ameenda amesujudu. Kwa hiyo maisha yake ni kutoka kuingia, ni chui toa, amechui, anatoka anaingia, anatoka anaingia, anatoka anaingia, anatoka anaingia. Wanakuambia sikiliza, Usipojiongeza utakufa maskini. Yako ndani maneno mengi sana unayasikia huko mtaani. Nasema wewe sikiliza. Lazima kuna vitu vingine vya kujiongeza. Jiongeze. Ukikaa tu hivi umekaza kabisa, yani wewe kabisa, yani kabisa kabisa wewe ni Mungu tu, yani kabisa, yani hutaki vingine kabisa, yani kabisa kabisa utakufa maskini. Kwa nini? Amebana ili kwamba aendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka au madhabahu au Mungu wa madhabahu au nguvu ya madhabahu au ibada ya hiyo madhabahu au kuhani, manake mfumo wa maisha yako unakuwa umeshikiliwa na hivi vitu vitano. Kwa hiyo unapoomba kushughulika na madhabahu, usipige tu madhabahu. Sasa hii nimezungumza hapa, sio madhabahu zote zinakuwa na vitu hivi. Kuna zingine zina vitu tofauti na hivi nilivyotaja. Ndio maana unapoomba lazima umsikilize Roho Mtakatifu anakuongoza katika kipi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya mwanakondoo, leo nasimama kinyume na kila madhabahu yeyote na kabila lake na lugha yake na utaifa wake na hila na njia yake. Sema naipasua, natoka kwenye hiyo madhabahu. Sema natoka kwenye hiyo madhabahu, natoka kimiujiza kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sasa naomba kwa dakika chache hivi nikupe vitu vya kuweza kufanyia kazi. Leo lazima tufanye kazi kitu kimoja wapo. Kumbuka kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna vitu ni muhimu kuweza kuvifahamu. Kati ya hivyo ambavyo nimetangulia kuvisema, lakini kuna vitu watakiwa kuvifahamu. Kila nchi ina madhabahu. Kila kabila lina madhabahu. Kila jamii, napoongelea jamii maana yake naongelea ukoo, una madhabahu. Na kila familia ina madhabahu yake. Na mpaka hiyo familia au hilo taifa limeanza, maana yake kuna muasisi wa hilo taifa au kuna waasisi wa hilo taifa. Kila movement unaiona na ikaenda, maana yake kuna kiongozi wa hiyo movement. Ndio maana watu ambao wanajua historia, Wayahudi kipindi kile wakati mitume wanahubiri Injili, walikuwepo Masadukayo, Mafarisayo na makuhani wakuu. Walikuwa wanachanganywa sana kuona mitume ni kama tishio kwao. Lakini kuna bwana mmoja kati ya hiyo cabinet alikuwa na ufahamu. Akamwambia, jamani, sikilizeni niwaambie, tusishindane na hao watu. Hao ni watu ambao wamebobea, wana historia na wana ufahamu. Wanasema tusishindane na hao watu kwa sababu alishawahi kutokea mtu fulani akakokota watu zaidi ya 400, baadaye akafa, kundi likapotea. Bali kuonyesha kwenye Biblia. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Vitu hivi ni vya muhimu sana kuvielewa. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni ufunguo mahali fulani. Ukipata jicho na akili ya kukijua hicho na ukavaa hayo maarifa, maana yake kutoka kwenye hilo eneo lazima utatoka. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Usiwaze hivi, mchungaji mbona hatuombi? Sikiliza, kuomba na bila maarifa ni sawasawa unatwanga maji kwenye kinu. Acha nikupe maarifa ili unapoomba unaomba ukiwa na standard ya maarifa, unauelewa fulani, utakusaidia. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 5, nianze na mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 5 Kuanzia mstari wa 34. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, hebu sema Gamalieli. Hili jamani bobezi kwenye mambo ya sheria. Ndiyo mwalimu wa Paulo huyo. Huyo alikuwa ni mwalimu wa Sauli, anaitwa Gamalieli. Ameitwa kwenye hicho kikao ambao mitume wamewekwa hapo. Kwa hiyo wanajadili namna ya kukomesha, wanajadili namna ya kuzimisha huu moto. Moto wako ukiuwaka, kuna watu watajadili namna ya kuuzima. Haleluya! Kama ni moto wa mabua utazima, ila kama ni moto wa Roho Mtakatifu hautazima kwa jina la Yesu. Ukiuzima hapa unawakia hapa. Yaani ukiuzima hapa unawaka hapa. Ndivyo hivyo kwenye maisha yako, kwenye biashara zako, kazini kwako. Wakizima hapa uwakie upande wa pili, wakizima kaskazini uwakie mashariki, wakizima mashariki uwakie magharibi, wakuzima chini uwakie juu kwa jina la Yesu. Sema na waka. Haleluya! Lazima mtu awake, hazimi mtu hapa. Sema hazimi mtu hapa. Hakuna mtu atakayezima hapa hata mmoja. Biblia inasema Gamalieli mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akawaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Jamaa ina hekima za ajabu. Inasema hebu watoeni kwanza mitume, kwa sababu nataka nimwage nondo hapa. Hawataki wasikie hawa mitume, wakae nje kwanza ili wasisikie. Sema nakataa kukaa nje, lazima nisikie. Hata mkinitoa nje, sikio langu litakuja, litasikia kwa jina la Yesu. Hata mkinitoa kwenye uchumi, sikio langu litakuja kwenye uchumi, nijue uchumi unaendaje. Hata mkinitoa kwenye siasa, sikio langu litaingia kwenye siasa, nitajua siasa ni nini. Hata mkinitoa kwenye fedha, oh, sikio langu litapata elimu ya fedha. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Ndio maana hata kama hujasoma siasa, Yesu hakuwa amesoma vyote hivyo, lakini kwenye siasa alikuwa ana argue na watu wa siasa. Alikuwa hajasoma uchumi, lakini kwenye uchumi alikuwa na argue na watu wa uchumi. Alikuwa hajasoma mambo ya jamii, ila kwenye jamii ana argue na mambo ya jamii. Asikutishe mtu kwa sababu eti hujasoma hutaweza kuongoza. Roho Bwana ni multipurpose, ana uwezo wa kufanya ukaelewa vyote kwa jina la Yesu. Sema napokea upako kwa jina la Yesu. Sema napokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako wa biashara, pokea upako wa uongozi, pokea upako wa kuanza kupanga vitu vikaenda. Sema napokea. Biblia inasema akawatoa, akasema hebu watolewe hawa nje kwanza, maana akataka kuzungumza. Sikiliza sasa, walipotolewa nje hao jamaa, mstari ule wa 35 akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mnavyowatenda watu hawa. Jihadharini jinsi mnavyowatenda watu hawa. Ina maana ni vizuri kujihadhari, sio kutenda tenda tu. Kuna watu hawatendwi. Anasema tafakirini jamani, jinsi mnavyowatendea hawa watu. Huyu ni mwalimu wa sheria wa Torati, anaitwa Gamalieli, mwalimu wa siku nyingi, ana uzoefu na mambo ya Torati, anazijua sheria. Anasema jihadharini jinsi mnavyowatonya tonya hawa watu. Kuna watu sio wa kuwatonya tonya. Unaweza kuota jipu mahala pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ushauri, ushauri wa bure kabisa. Anatoa ushauri huu, anasema mjihadhari sana jinsi mnavyowatenda watu hao. Mstari wa 36, kwa maana kabla ya siku hizi aliondoka Theuda. Hebu sema Theuda. Manake alitokea Theuda. Kuna jamaa anaitwa Theuda, alitokea siku si nyingi. Wanasema mzee fulani hujui, hukumbuki wale watu. Na ndio maana watu wakitokea usishtuke, kwa sababu watu hutokea, watu huondoka, watu hutokea wakacheka vurugu zao, baadaye wataondoka. Ila kuna vurugu itakuja Roho Mtakatifu ya siku za mwisho, hiyo haitamwacha mtu, hiyo haitamsaza mtu, itakomba kila mtu. Maandiko yanasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapiga mbele zake kwa jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema huyu bwana ana evidence. Amekuja na evidence. Anasema alitokea Yuda akajidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapatao 400 wakashikamana naye, naye akawa na wote, naye aliuawa, na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa Gamalieli anamsema Yesu, anasema ndugu yangu, unaweza kuwapiga hawa jamaa, lakini kumbe kuna mwamba, yaani huyu mwamba ndio yuko ndani yao ambaye aliuawa, alafu mkifikiri mmemaliza, kumbe anaishi. Haleluya. Kumbe anaishi. Yesu anaishi. Nasema Yesu anaishi. Paulo anasema si mimi ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Aishi ndani yako. Akiishi ndani yako, biashara yako itazuiwa. Akiishi ndani yako, kazini utapata kibali. Akiishi ndani yako, kila ufanyalo litafanikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema alipouawa, basi watu wakatawanyika, ikawa si kitu. 37. Baada ya mtu huyo akaondoka Yuda Mgalilaya. Hebu sema Yuda Mgalilaya. Yaani baada ya hayo akatokea Yuda, mtu mwingine anaitwa Yuda Mgalilaya. Hebu sema Mgalilaya. Ila sio Yesu wa Galilaya. Haleluya. Ni Yuda Mgalilaya. Hebu sema Mgalilaya. Siku zile za kuandikishwa orodha, akawavuta watu kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. 38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Mnapigana na Mungu. Unapojiandaa kumpiga kuhani wa madhabahu ya giza, uwe na uhakika unajiandaa kupigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita hii ya kitoto, umuhimu wa kuhani ndio unampa cheo kikubwa, na ndio maana inategemea madhabahu ulionayo ni aina gani, na sadaka yake ni aina gani, na utaratibu wake ni aina gani. Maanake itakuwa na kuhani wa aina fulani ambao utamuona ni simple lakini hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo kwa damu ya mwanakondoo kila madhabahu ya aina yoyote naiangusha leo kwa damu ya Yesu. Sauti yako ni ya muhimu sana wakati tunaendelea kuomba. Ni ya muhimu sana. Sasa nataka tushughulike na madhabahu mojawapo. Katika nchi yetu ya Tanzania kuna vitu ambavyo vinaonekana au vipo Tanzania. Kwa mfano, unaona hii highway Morogoro Road, maana yake ni lango la kuingia mjini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa rohoni hawaioni tu kama njia ya kupita magari, hawaioni tu kama njia ya kupita baskeli au bodaboda au watu watembea kwa miguu. Wanaiona kama fursa. Wana uwezo wa kuitumia kiroho kama lango la kuingiza vitu kutoka rohoni kuja mwilini, au kuchukua vitu mwilini kuvileta rohoni. Kwa hiyo wanaweza kuitumia kama lango la kumsafirisha mtu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo barabara hiyo inaweza kuwa madhabahu. Na ndio maana utaona katika barabara hizi kuna mahala pana ajali sana, maana kuna kafara inachukuliwa hapo. Na kuonyesha vitu vichache, lakini siko katika hayo zaidi. Kuna jambo la kwanza ambalo lazima ulione. Tanzania kuna ziwa Lenye kina kirefu kuliko yote linaitwa Tanganyika na liko Kigoma, linapakana na Mara, linaitwa Ziwa Tanganyika, linapakana na maeneo ya kusini huko. Hii ni madhabahu, na kwa kuwa ni la pili kwa kina kirefu duniani, manake uwe na uhakika linapokea na wageni wa kiroho wa kutokea mataifa mengine kuja hapa. Kwa hiyo tayari kwenye ulimwengu wa roho Tanzania sio nchi ya kawaida. Ndugu yangu, nchi ya Tanzania ni kubwa, ni nchi nzito. Ukisoma historia ya nchi ya Tanzania utaona kuna marais karibia ya nchi zote za Afrika walipiganiwa uhuru kutokea kwenye nchi ya Tanzania. Ila iangalie nchi ya Tanzania. South Africa, kuna mahala Morogoro panaitwa Mazimbo, walikuwa wanakaa wa South Africa, mpaka muasisi wa taifa la South Africa anaitwa Mandela alikuwa anakaa hapa. Ila taifa la South Africa limekuwa ni kubwa, ila Tanzania kamefinyiliwa. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie kwenye ulimwengu wa roho ili tutoke. Maisha yako, uchumi wako, umaarufu wako, usanifu wako wote unatokana na nchi. Nchi ikishikiliwa, umeshikiliwa na wewe. Kwa hiyo kuna namna wewe hauwezi kuchomoka hivi hivi mpaka uishike misingi ya taifa, misingi ya nchi uitikise. Unapoitikisa inakuachilia. Kuna mifumo itafunguka, kuna misingi itafichuka, kuna vitu utavielewa, na hivyo vitakupa ufahamu wa kuweza kwenda. Watu wote waliotoka kwenye nchi ya Tanzania hawakutoka kivivi kivyepesi. Kuna watu wamesoma mzee, wamesoma mpaka wakasoma tena, ila maisha yao ni duni. Kwa nini? Hawajapigana. Kuna namna ambavyo mafanikio yale yamezuiwa, hawakutoka utumwani. Kusoma sio kutoka utumwani. Kuna vitu lazima ipigane, lazima Tanzania initeme. Yaani kama kuna joka limeimeza Tanzania, nitanitema mimi kwa jina la Yesu. Lazima nitapika kwa jina la Yesu. Sema tapika. Yona alimezwa na samaki ndani siku 3. Alipoomba Mungu akasema na samaki, akasema mtapike Yona. Naamini yule samaki alikuwa amemeza na wengine. Yule samaki sio samaki wa kawaida. Yaani sio kawaza nyangumi eti samaki la kawaida likumeza, unafanya unakuwa kitoweo, unakuwa digestion system. Ile ni lugha ya kiroho ambayo inaletwa, imewekwa kwa njia ya picha ya samaki, lakini hakuwa samaki wa kawaida, alikuwa ni samaki wa kiroho, kwa sababu haiwezekani samaki wa kawaida mtu akakaa siku 3 na akabaki kuwa mtu na asiliwe masikio, asiwe digestion, asiwe choo, haiwezekani. Haiwezekani. Wana uhakika ile samaki ilimeza wengi, ila watu walikuwa wanapambana kivyao vyao. Biblia inasema ndipo Yona akapambana kivyake vyake. Alipopambana kivyake vyake akatapikwa. Mungu akasema mtapike Yona, na wewe pambana kivyako vyako. Injili inayobadilisha kwa pangapi mbele zetu, lazima tutapika kwa jina la Yesu. Hebu sema tapika. Injili inayobadilisha inatakiwa itapikwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tapika. Maana yake nini? Yona alikuwa anaomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Reka hata babaya. Anaomba rehema. Mungu ni wa rehema. Nisaidie Bwana. Babu zangu wamefanya haya na yale, nimefanya upumbavu mimi mwenyewe. Nisamehe Bwana. Alipoomba ibada yake ikafika mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, akatoa sadaka na dua zikafika mbele za Bwana. Maandiko yanasema, oh, malaika akamtokea saa 9, saa ya kusali, akamwambia sadaka zako na dua zako zimefika mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho. Nimekuja nikuambie ya kupasaye kutoka. Kumbe sadaka zako, maombi yako, bidii yako itafika mbele za Bwana. Oh, kama uko ndani ya merikebu, oh, wanakutapika kwa jina la Yesu. Ataambiwa mtapikeni yule, mtapikeni na yule, na ile kanisa ile itapikeni, huduma ile itapikeni. Hebu sema tapika.
Naamini Yona hakuwa amekaa tu kwenye tumbo la samaki. Hakuwa anaomba huko amekaa, hakuwa anaomba huko amesinzia, alikuwa anatembea. Unajua mtu ambaye ana hasira hata kutoka, anaweza kugusa hata koromeo, anaweza kugusa hata bandama la samaki likaguswa, kwa sababu anapita anasema, Baba, katika jina la Yesu nifungue Bwana. Anapiga piga makelele. Biblia inasema hivi, Raheli akanyamazishwa, akaambia nyamaza, akasema sinyamazi kimya kwa sababu watoto wangu hawapo, lazima niwapate. Na wewe usinyamaze mpaka kutapika kwa jina la Yesu. Usinyamaze mpaka kuachia. Sema achia. Sema kwa jina la Yesu, leo nitapike. Na kuonyesha evidence za kibibilia kwamba kuna vitu havitoki hivi hivi. Tanzania hii ni nchi nzuri katika ulimwengu wa roho. Mungu ameitunza Tanzania kwa ajili ya siku za mwisho. Muda hautoshi ni kuonyesha evidence nyingine. Tanzania au nchi ya Tanzania kuna madhabahu. Kuna madhabahu itajengwa kwa Bwana. Yaani Mungu atajenga madhabahu yake Tanzania, ambayo hii madhabahu itaenda mpaka Ashuru. Maanake itakapoenda kule itakokota kila kitu. Alafu Mwashuru na Muisraeli, alafu watakuwa pale kwenye shirika. Maanake Mwarabu na Muisraeli wataanza kula pamoja, watazungumza pamoja, kwa sababu ni kazi ya madhabahu kutokea Afrika. Alafu wewe ndiye sio wakiunganika hao watatu, Ashuru na Kushi. Maanake nini? Maanake dunia inabarikiwa. Dunia inasubiri watu watatu waunganike. Oh, Tanzania ndio skani, Tanzania ndio kiini, Tanzania ndio mbegu. Wewe kamka, changamka. Na ndio maana Tanzania kuna mambo ya ajabu ajabu mengi sana. Ukiona hivyo Tanzania sio ya kawaida, imeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini zamu hii amepatikana mtu anayesimama ndani ya zamu yake. Amesimama mtu kwenye zamu yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha kile cha Ezekieli, akasema akaangalia, ameona mtu ambaye atajiweka katika mnara, atakaa mahali palipobomoka ili ajenge boma. Wapatikane Tanzania. Tanzania tumepatikana, lazima tulijenge boma na lazima watapike, lazima Tanzania itapikwe, mifumo itapikwe, mihimili itapikwe, uchumi utapikwe. Hebu sema tapika. Sasa nataka tuombe kama dakika 10 hivi. Hizi dakika 10 usiombe kama mwanafunzi anayejifunza kuomba. Unajua kuna wale watu anaomba, Baba Mungu katika jina la Yesu. Mchungaji, mbona muda mchana? Watu wa namna hiyo hatuwahitaji. Wewe unauza mandazi, kula kupo tu. Una miaka mingapi? Kama una miaka 45, maana yake miaka 45 unakula. Alafu mbakiza miaka michache tu. Eti Pastor Joshua, umebakiza miaka michache tu, unarudisha namba. Alafu bado unaangalia, unasema jamani, mbona chakula haki? Wewe una miaka kadhaa umekula tu, yani unakula tu, unakula tu, imebakia miaka michache. Ni miaka kuinuka kusema hamna muda tena. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Hebu simama. Simama sasa. Nataka tuombe. Nyosha mikono yako juu. Lazima atapikwe mtu usiku wa leo. Lazima nyota ya mtu itapikwa usiku wa leo. Lazima mikono ya mtu itapikwa usiku wa leo. Lazima kazi ya mtu itapikwa usiku wa leo. Uko tayari kutapikwa? Uko tayari kuachiliwa? Uko tayari kufunguliwa? Uko tayari kupokea uponyaji? Uko tayari kwenda na Bwana? Uko tayari utapikwe? Sema niko tayari. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya tatu ya maombi ya kufunga. Asante kwa neema yako ulionipa kuwepo kwenye nyumba hii siku hii ya leo. Kwa damu ya Yesu najitoa dhabihu mimi mwenyewe, najisacrifice mimi mwenyewe mbele zako. Wewe ndiye Mungu, mimi ni kazi ya mikono yako. Umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Ninaomba unisafishe kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa kuondoa dhambi. Ondoa dhambi zote kwenye maisha yangu ambazo nimerithi, ambazo nimetenda. Kwa damu ya Yesu ondoa zile dhambi, dhambi za kitaifa, dhambi zote kwenye ukoo, kwenye Nitenge leo, nataka kufanya kazi kama vile Yona alipokuwa ndani ya tumbo la nyangumi siku tatu, akaomba usiku na mchana, ukamsikia maombi yake, ukasema na samaki amtapike Yona. Baba, inawezekana yule samaki alimeza wengi, lakini wengine wamelala, hawakujua cha kufanya. Baba, inawezekana nimemezwa na wengi, lakini mimi niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutapikwa, niko tayari kutapikwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema kwa damu ya mwana-kondoo, niko tayari kutapikwa kwa damu ya mwana-kondoo, niko tayari kutapikwa kwa damu ya mwana-kondoo, niko tayari kutapikwa kwa damu ya mwana-kondoo. Nalazimisha mfumo uniachilie kwa damu ya mwana-kondoo, nalazimisha mfumo uniachilie kwa damu ya mwana-kondoo. Mifumo yote inayotawala maisha yangu, mifumo yote inayotawala nafsi yangu, mifumo yote inayotawala roho yangu, leo iniachie kwa damu ya Yesu. Niko tayari. Hebu sana, hebu nenda sasa, hebu nenda sasa, tamka sasa, shauti wewe mwenyewe sasa, paza sauti yako wewe mwenyewe sasa. Rekapayata erakapayanda rabayata, niko tayari kutoka sasa kwa damu ya mwana-kondoo, niko tayari kutoka sasa. Rekapayanda raba, kama vile Tamari alivyokuwa mjamzito, watoto mapacha tumboni mwake, wakunga wakaja kumzalisha. Yule wa kwanza akatoa mkono, oh, mkunga akamfunga uzi mwekundu, rekapayata, kisha akauingiza, lakini ndugu yake akatoa kwa nguvu. Ndipo mkunga akasema, wewe mbona umetoa kwa nguvu? Mambo ya nguvu na ya kuandame, na ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo, leo natoka kwenye mifumo yote katika jina la Yesu. Mifumo ya madhabahu, madhabahu rekapayata, mifumo ya madhabahu katika jina la Yesu ninatoka leo, ikiwa ni ziwa Tanganyika, ikiwa ni ziwa Tanganyika, ikiwa ni ziwa Tanganyika, ndiko nilikofungiwa uchumi wangu, huduma yangu, maisha yangu, kwa damu ya mwana-kondoo rakapayata, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka kwa jina la Yesu. Rekapayata, nasababisha jambo katika ulimwengu wa roho ndani ya tumbo, ikapayatata erakapayata eramashondororo, niko tayari kutoka, niko tayari, niko tayari, niko tayari kutoka kwa damu ya mwana-kondoo, niko tayari kutoka. Lazima wanitapike, lazima waniachie, lazima waniachie, lazima waniachie, waniachie niende, waniachie nifanikiwe, waniachie nihubiri, waniachie niwe mzima katika jina la Yesu. Oh, natangaza kuanzia sasa, lile tumbo lolote ambalo limenimeza kwa damu ya Yesu, lile tumbo la uchumi ambalo limemeza uchumi wangu, lile tumbo rekapayata tata erakapayata elia mashondo roboyaba, kila madhabahu lililowekwa chini yake, kila madhabahu lililowekwa chini yake, madhabahu ya kitaifa kwa damu ya kondoo, madhabahu ya giza katika jina la Yesu, madhabahu ya utawala katika jina la Yesu, rekapayata, iwe mahala popote, iwe Zanzibar katika jina la Yesu, iwe Bagamoyo kwa damu ya mwana-kondoo, iwe Kigoma katika jina la Yesu, iwe Tanga kwa damu ya mwana-kondoo, iwe Tabora kwa damu ya mwana-kondoo, irakapayata, hata kama iko Mwanza katika jina la Yesu, rekapayata, hata kama iko Musoma katika jina la Yesu, leo nitoke, hata kama iko Moshi, iko Arusha kwa damu ya Yesu, iko Shinyanga, iko Singida, iko Dodoma katika jina la Yesu, rekapayandaba erakapayata katika jina la Yesu, hata kama iko Manyara, iko Geita, iko Simiyu, iko Mbeya, iko Iringa kwa damu ya Yesu, iko Mtwara, iko Lindi, rekapayandaba oyakapayata ekapayata, hata kama iko Songea katika jina la Yesu, leo natibua birika, lazima wanitapike, lazima waniteme, lazima waniache, lazima waniachilie, waachie kazi zangu, waachie huduma yangu, waachie vifungo maisha yangu, rekapayata eria mashondo robo ya baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, rekapa, usikubali, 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 katika jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu, wakutapike, wakuachie, wakutapike. Wewe sio kitoweo, kataa kuwa kitoweo, kataa kuwa kitoweo, kataa kwa jina la Yesu. Rekapayatata erakapayataba erakapayata, nageuka ndani ya tumbo lake kuwa sumu, nageuka ndani ya tumbo lake kuwa sumu, kuwa mikuki, Kapa, geuka uwe visu, geuka uwe mishale, geuka uwe miba, geuka rekapayakatata. Hebu geuka kwenye tumbo lake, lazima akutapike, lazima akuteme, lazima akuachie, lazima akuachie, afya yako iachie, mikono yako achie, tumbo lako achie, watoto wako achie, kazi yako achie, ndoa yako achie, akili yako achie, huduma waachie, achia kwa jina la Yesu, achia nyota, achia akili, achia ufahamu, achia rekapayatata erakapayatarabashapa. Endelea, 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 usikate tamaa, usichoke. Hata kama nakuletea maumivu, wewe endelea kushindana. Hata kama nakuletea uchovu, wewe endelea kusimama. Hata kama nakuletea uvivu, kataa uvivu wao katika jina la Yesu. Silaha yao kataa, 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 kataa silaha ya baridi, kataa kwa jina la Yesu. Silaha ya maumivu, kukata tamaa, kutokuamini, na kataa kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Rekapayata iriamandoroboshaba erakapayatata eramandoroboshenderiabakapa. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Nageuka na kuwa mikuki ndani ya tumbo lake, ninageuka na kuwa shubiri ndani ya tumbo lake, ninageuka na kuwa asidi ndani ya tumbo lake, ninageuka na kuwa mishale ndani ya tumbo lake, ninageuka na kuwa mawe ndani ya tumbo lake, ninageuka, ninageuka, ninageuka katika jina la Yesu. Na athiri mfumo wake katika jina la Yesu. Kila mfumo na uathiri ulionikamata, mfumo wa sadaka na uathiri, mfumo wa kuhani na uathiri kwa damu ya mwanakondoo, mfumo wa Mungu wa madhabahu na uathiri kwa damu ya mwanakondoo, mfumo wa nguvu ya madhabahu, ibada ya madhabahu na athiri mfumo wao kwa jina la Yesu. Ibada yao na iathiri kwa damu ya Yesu. Rekapayandoroboshengeria baba rekapashatatata periamashondorobokapa periamashondoroboshataraba erakapayatatata periamashondorobokapayata erakapayatarabayata erakapayatarabayata erakapayatarabayandorobo erakapayatarababa. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Erakapayatatata erokoposhetetete erakapayandarabayabobo katika jina la Yesu. Erakapayatarabayandorobo erakapayatarabayata erakapayatarabayandorobo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninageuka katika ulimwengu wa roho, ninageuka, ninageuka na kuwa kisu kikali kinachokata kuwili, maana imeandikwa neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili. Katika jina la Yesu nageuka na kuwa nyundo kwenye moyo wake, na kuwa nyundo kwenye mapafu yake, kwenye figo zake, ninageuka kwa damu ya Yesu. Erakapayatata erakapayatata erakapayatarababa. Imeandikwa la choma anakuzigawanya nafsi na roho. Ninageuka na kuwa upanga unaochoma tumboni mwake, nachoma tumboni mwake, nachoma figo, nachoma kwa jina la Yesu. Ule mfumo na uchoma, na uchoma ule mfumo, uniachilie. Sitakuwa mgonjwa tena katika jina la Yesu. Sitahangaika tena, sitashikiliwa tena, sitafunikwa tena, sitashikiliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Rekapayandoroboshapa. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ninageuka ndani ya tumbo lake, nageuka kwa upanga unaokata kuwili, wenye kuchoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Sema ninageuka kuwa nyundo tumboni mwake, kwenye mfumo wake, ninageuka kuwa nyundo. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Ninageuka nyundo, napiga moyo wake, napiga moyo wake kama nyundo inayopiga kwa damu ya Yesu. Sema nageuka ndani yake kuwa moto, nateketeza sehemu za ndani, nateketeza mapafu yake, nateketeza maini yake, nateketeza figo zake. Sema achia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu yangu. Baba, katika jina la Yesu, namweka huyu mtu Katika mikono yako. Huyu ni silaha katika mkono wako, silaha yenye uwezo wa kugeuka. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 51, wewe ulungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, kwa wewe utavunja vunja falme, utavunja vunja mataifa, utavunja vunja farasi na aliyempanda, utavunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, utavunja vunja mzee na mtoto, utavunja vunja mchungaji na kundi lake la ng'ombe, utavunja vunja mwanaume na mwanamke, utavunja vunja kijana wa kiume na kijana wa kike. Kwa jina la Yesu ninakugeuza kwenye ulimwengu wa roho, mahala ulipomezwa ninakugeuza uwe silaha ya kumwangamiza aliyekumeza, ule mfumo uliokumeza, ule mfumo unaokutawala, ule mfumo ulioachilia utawala, ninaamuru ugeuke na kugeuza, na kugeuza rohoni, na kugeuza kwenye ulimwengu wako wa ndani, ulimwengu wa rohoni, na kugeuza uwe silaha za kimaangamizi juu ya adui zako. Uangamize wale kushikilia, uwapige, uwaponyoke, wakuachie wenyewe, kama vile ambavyo Mungu alimfanya Israeli awe shutumu kwa Israeli, kwa Misri. Nao Israeli wakasababisha mapigo zaidi ya 10 katika nchi ya Misri. Wakapigwa Misri kwa ajili ya kuwashikilia na kuwazuia wana wa Israeli Waebrania. Ndivyo natangaza mtu huyu wa injili inayobadilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninamtangaza kwenye ulimwengu ule mahala alipomezwa awe silaha ya kufanya mito, vyombo vyenye maji na kila chemichemi zote kugeuka kuwa damu kwa jina la Yesu, na kila uvumbi la nchi ligeuke chawa kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo Musa kwa mkono wa Bwana kila alipozuia, kila alipokataa Farao kuwapa ruhusa, alipiga pigo na pigo lile likaathiri Wamisri wote kwa jina la Yesu, mpaka siku ya mwisho ukawa mzaliwa wa kwanza, ndipo alipowafukuza. Ndivyo naamuru mimi sasa kwa jina la Yesu, siku 21 hizi, huyu mtu asimezeke, huyu mtu asikae ndani ya tumbo, asikae ndani ya jeneza, asikae ndani ya shimo, asikae ndani ya chombo cha udongo, asikae ndani ya chungu, asikae ndani ya chupa, asikae ndani ya chumba cha mtu, asikae ndani ya tumbo la mtu. Kwa jina la Yesu, awe silaha, awe maangamizi kwa adui zake, kwa jina la Yesu. Natangaza iwe hivyo kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema nimekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema tena, nimekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi.